Maumivu wakati wa hedhi ni moja ya changamoto kubwa ambayo wanawake wengi au wadada wengi wanapitia, na ni changamoto ambayo kila mwanamke ambaye amefika muda wa kubalehe anaanza kuipitia, lakini ni katika hali tofauti tofauti. Kuna wengine wanapitia wakiwa wanajisikia maumivu makali sana, lakini kuna wengine vile vile ambao hawapati maumivu makali sana. Baadhi ya wanawake wanaweza wakapata dalili zingine wakati wa hedhi ambazo ni pamoja na kichefuchefu, anaweza akajikuta anapata hali ya kutapika, anaweza akapata hali ya kuharisha, kizunguzungu na wengine kupata jasho kali ambalo linaendana na muda wa hedhi. Yaani akipata hizo dalili vile vile zinamuonyesha kwamba yuko katika hali yake ya hedhi. Sababu kubwa ya mwanamke kujisikia maumivu wakati wa hedhi ni hali ya kusinyaa na kutanuka kwa mji wa mimba au kujikamua kwa mji wa mimba. Hii ni hali inayojitokeza ili kutoa ule uchafu au kutoa ule mji wa mimba ambao uliandaliwa, ambapo kwa bahati mbaya au bahati nzuri basi mimba haikuweza kutunga. Pale ambapo inatokea mimba haijatunga, basi ile membrane au ule ukuta ambao ulikuwa umeandaliwa hutolewa. Ili uweze kutolewa lazima panakuwepo na hali ya kujikamua, na ile hali ya kujikamua ndio inayomsababisha mwanamke kujisikia maumivu makali. Lakini mbali na hivyo, wanawake ambao wana magonjwa baadhi wanajisikia maumivu makali ukilinganisha na wanawake ambao wako kawaida. Kwa mfano, mwanamke ambaye anakuwa na magonjwa kama fibroid au magonjwa kama yanayojulikana kama endometriosis, hao nao wanajisikia maumivu makali sana wakati wa hedhi, ni kutokana na sababu zilizoongezeka. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba unapoona dalili za maumivu makali, fahamu kwamba ni moja ya sababu ambazo zipo ambazo ni za kibinadamu katika fiziolojia ambayo imetengenezwa. Lakini ikiwa ni maumivu makali sana, basi unashauriwa kwenda kwa daktari ili kutofautishiwa kama kuna shida yoyote ambayo inasababisha maumivu makali. Hali hii zaidi inajitokeza kwa wale wanawake ambao walikuwa hawajisikii maumivu, lakini baadaye akaanza kujisikia maumivu makali wakati wa hedhi. Kwa sababu hiyo, kama ukitoka kwenye hali ya kutojisikia maumivu kwenda kwenye hali ya kujisikia maumivu, basi kuna hali ambayo unatakiwa ufanye, kuna hatua ambazo unatakiwa uchukue, ikiwemo kumuona daktari. Kitu cha kwanza kabisa, tumia dawa za maumivu. Unaweza kutumia dawa kama aspirin, ibuprofen na dawa zingine ambazo unaweza ukatumia tu za maumivu kupunguza yale maumivu, kwa sababu huna haja ya kupitia maumivu makali endapo jambo hilo linaweza likakusaidia. Bali na hivyo, kwa wale ambao wanajisikia joto kali, unashauriwa kupata au kuoga maji ya moto. Kwa sababu usioge maji ya baridi, oga maji ya moto. Haya maji vile vile yanaweza kukusaidia wewe kupunguza hilo joto kwa sababu yatashindana. Mbali na hivyo, unaweza kutumia maji ya moto vile vile ya kiasi kukanda chini ya kitovu pale ambako contraction au ule msukumo unatokea kwa kiasi kikubwa. Ili kupunguza maumivu vile vile unaweza kutumia njia nyingine, kwa mfano kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi, akili yako unaihamisha katika tendo la mazoezi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yale maumivu yanapungua, lakini vile vile unazalisha baadhi ya homoni ambazo zinapunguza ile hali ya ile misuli kukakamaa na kusababisha hayo maumivu. Lakini unashauriwa zaidi, watu wengi ambao wanapata hii shida vile vile ni wale watu ambao hawatumii madini au virutubisho vya kutosha vya vyakula. Kwa hiyo unashauriwa vile vile kutumia virutubisho vya kutosha vya vyakula, ikiwemo upatikanaji wa vyakula ambao tunaviita balanced diet. Yaani lazima ndani yako ule wanga wa kutosha, protini ya kutosha, mafuta ya kutosha, ule vitamins za kutosha, ule matunda ndani yake, mboga mboga na vitu kama hivyo. Hivi kwa pamoja vinakujenga, vinakusaidia mwili wako kuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaenda vizuri katika siku zako za mwezi. Ukiona maumivu yanaendelea kuwa makali na maumivu ambayo hayajawahi kutokea au ni mara yako ya kwanza kuyasikia yale maumivu, basi ni vizuri kutuona madaktari kwa ajili ya kusaidia kiushauri na ikiwezekana kupima mji wako wa mimba kama hakuna hayo matatizo ambayo nimeyataja hapo awali. Asante sana.